Ubatizo wa maji mengi ni nini? Also, I've been getting some comments from people about water baptism. There's a man of God who told me that he will wish to come if he knows the day that I'm going to baptize people. He will wish to come and join us so that he will participate in that baptism, because he thinks like ubatizo wenye alipokea kidogo kulikuwa na shida, so anataka marekebisho mahali. So I told him, if God wills, just follow us kwenye mtandao. We'll be giving you the dates. So napofundisha, nafundisha, but mwisho wake tutamaliza na kwenda kubatiza watu. Watu wataenda kubatizwa katika maji mengi, wale ambao wako willing na wale ambao wanafuata mafundisho na wanajua kile ambacho wanafanya, tutaenda kuwabatiza na itakuwa vizuri. Nimezungumzia kuhusu ubatizo wa maji mengi ni nini, nikazungumzia ubatizo wa maji mengi. Number one nilizungumza, number two nikazungumza, na nikakuja nikazungumza watu gani ambao wanaostahili kubatizwa. Mfano wa hao watu nikazungumza kuhusu Mafarisayo na Masadukayo. Mambo ya Mafarisayo na Masadukayo tulikaa sana, na nikawaambia kwamba hao watu tabia zao zinapatikana kanisani. Amen. Watu hawa Mafarisayo na Masadukayo, usije ukafikiria ni Wayahudi wale, bali watu hawa unapowaleta katika kanisa la leo lenye tunahubiri ndani, Yohana akiwaonya akiwaambia kwamba enyi kizazi cha nyoka, ni watu ambao wanapatikana tu kwa kanisa lenye tuko ndani, ni watu ambao wanatembea na sisi, ni watu ambao wanafanya ibada na sisi, ni watu ambao tunaomba na wao, ni watu ambao tunatembea na wao, lakini tabia zao ndizo tabia za Kifarisayo na tabia zao pia ndizo tabia za nini? Za Kisadukayo. So watu hawa wanapatikana katika makanisa ya siku ya leo. Amen. Amen. Today we are going to go to another example. Tulimalizana hiyo ya Masadukayo na Mafarisayo, tukamalizana also na example ya watu ambao ni wa mataifa, people that we call them the Gentiles, example of the Gentiles, people of other nations, people who never knew about the Jews and about the God of the Jews, the nations that were surrounded by the surrounding Jews and people of other languages who never knew the Jews' language. They came to believe and they were baptized. That's example number two. Today we'll be talking about example number three, and if God gives me the time, I'll talk about example number three, example number four, and example number five. Because we have five examples, and I'm trying to run with them because as I see the days approaching and the days coming near. Already I've set the dates, but I cannot announce them for today. Amen.
Amen.
So example number three of the people or the person who was baptized after listening to the word of God and understanding and did what was supposed to be done with him or with her. This is no other than the lady by the name Lydia. And in another version or in another place, this lady is being called Dorcas. Lydia or Dorcas. I want to give us an example of this lady, and she is found in the book of Acts of Apostles, chapter number 16, and we are reading from verses number 13 to verses number 15. People who are working on Lydia, I've said next week, I don't see the mistake that I've seen today. Let it stop today, if possible. If you hear the voice of prophecy and you accept and you respect prophecy, let the problem that I've seen today and last week stop today. I don't want to continue experiencing this problem again. So, is somebody there?
Yes, sir.
You can read if you are there.
Acts of Apostles chapter 16, verse 13. The Bible says, "And on the Sabbath day we went outside the gate of the riverside, where we supposed there was a place of prayer. And we sat down and spoke to the women who had come together." Verse 14. One who heard us was a woman named Lydia from the city of Thyatira, a seller of purple goods, who was a worshipper of God. The Lord opened her heart to pay attention to what was said by Paul. Verse 15. And after she was baptized, and her household as well, she urged us, saying, "If you have judged me to be faithful to the Lord, come to my house and stay." And she prevailed upon us.
Oh, I love this. I love this. This is the lady by the name Lydia, and another name is being called Dorcas. Kuna wale ambao wanajua Dorcas na kuna wale wanamjua kama Lydia.
Yote ni majina yake. So Paulo katika peleka peleka zake za kuhubiri Injili na kutangaza ufalme wa Mungu na kutangaza mausia ambayo aliitiwa kuyatangaza, maandiko yanasema, inaandikwa hapa ya kwamba siku moja ambayo ilikuwa imefika siku ambayo ni ya Sabato. Aha. Maandiko yanasema, and on the Sabbath day we went out to the city to the riverside where prayer was customary made, and we sat down and spoke to the women who met there. The other time I was talking to us, I was telling us, as the children of God, we need to understand that God has called us. Mungu ametuita katika ufalme, na Mungu hajatuita katika ufalme ya kwamba kazi yetu ni kukaa na kutulia tu. We need to make sure ya kwamba at least tunapoketi tunaambia mtu mambo ya Mungu na tunamwambia kuhusu historia ama kuhusu hadithi za mbinguni na kuhusu hadithi ya maisha yake ya baadaye. Tusiishi tu kwanza kukaa na watu na kukutana na watu na kuwa marafiki na watu na kisha tunakuja tunawaacha jinsi walivyo. Lakini tunatamani sana unapokutana na mtu, jaribu iwezavyo ya kwamba uhakikishe unaongea na huyu mtu kuhusiana maisha yake baada ya hapa yatakuwa namna gani, mbele kwenye anakoenda kuko vipi, mambo yake ya baadaye akishatoka mahali penye yako vipi. So maandiko yanasema kuhusu wakati watumishi wa Mungu siku ya Sabato waliondoka, wakaona sisi hatuendi kanisani. Maana watu wengi wamejua kwamba siku ya Sabato ni siku ya kwenda kanisani. Hapo ndipo watapata kwenda kuhubiria watu, na hapo ndipo wataenda kuweza kushiriki nyimbo na kushiriki mashuhuda na kushiriki mambo mengine. Lakini maandiko yanasema kwamba hawa watumishi wa Mungu wakateremka na wakaenda kando ya mto, mahali ambapo wanawake huja kuteka maji. Hapo ndipo walienda. My son was telling me ya kwamba I do a research on every place where people are gathering during the day. During the night, demons are gathering there. Every place where people are gathering during the day, during the night, demons are gathering there. Name all these places that you know people are gathering. You'll get during the time, the night time, demons are gathering there. Even in the court. Ask the watchman who are taking care of the court. They will tell you. Just make friendship with the watchman. And then meet one of them and then ask them. They will tell you, "Bwana, unajua mimi nikitoka hapa usiku nikikuja hapa nasikia watu wakiongea hapa ndani. Nimemulika tochi naangalia sioni mtu, lakini nikikaa nasikia watu wanaongea hapa ndani." Where people are gathering during the day, during the night mapepo yanakutana hapo. So watumishi wa Mungu hawa, they had this secret. The Bible says during the day of a Sabbath, they went where the women could not fetch water. That is where they went. Kwa sababu walijua kwamba mahali penye wadada wanaendaga kuchota maji, hawawezi kuja tu na kuchota na kuondoka, lazima wanakaa wakapiga story kidogo, na hapo ndipo tunaweza enda tukapeleka Injili. So maandiko yanasema walipoenda pale wakakutana pale na wanawake, na hivyo ndivyo maandiko yanasema mstari wa 13, wakaanza kuhubiria hao wanawake na kuwazungumzia kuhusu mambo ya Mungu, na si ya kwamba wanawake wale hawakuwa wamemjua Mungu. Kuna uwezekano ya kwamba unaweza kuwa unamjua Mungu lakini haujajua kiwango chenye kinatakana ukijue. So wakati ule wanapoenda pale, napozungumza na wao, kukabainika na kukabanikana ya kwamba kuna mmoja ambaye alikuwa na kiu ya kusikiliza kile ambacho wanakuwa wanakizungumza, na hakuwa na hamu na kiu kwa sababu hajawahi sikia. Amen. Amen. Some of us tunakuwa very active wakati wa kuimba, tunakuwa very active wakati wa jokes, tunakuwa very active wakati wa mambo mengine, but when it comes when the word want to be preached, hapo nakuwa down. But this woman, si ya kwamba hakuwa ameshasikia, hajasikia Injili, alikuwa ameshaisikia Injili, but ile siku alipoisikia akaifululiza, akaingia ndani, akaifuata kabisa kwa karibu, akataka kujua sana na kilindini. And I want to believe they were talking about the power that is being found in Christ Jesus Christ. The power that is being found in Jesus Christ. Sasa ndio akataka kujua, nisikiza hapa tunasoma namna gani? Beleni nipe verse number 14. Inasemaje?
Now unaanza kucheza na document zangu.
14 inasema, mmoja wa wale wanawake waliotusikiliza aliitwa Lydia,
One of the lady ambao alikuwa anawasikiliza alikuwa anaitwa Lydia. Mmoja wa wale wanawake, I love what the Bible is talking. The Bible ina illustrate vizuri. Mbona majina ya wanawake wengine wote haijatajwa? Na mbona hawajasema wale wanawake majina yao ni Johannes, mwingine anaitwa mke wa Filipo, mwingine anaitwa Maximila, mwingine anaitwa na Mariamu, mwingine anaitwa kwamba ya mbona hawasemi? Wanasema mmoja. Why one? When I read the Bible nikafika mahali ambapo maandiko nasema mmoja wa wanawake, nikajua kwamba wengine wote message imeachana na wao, imelenga mtu mmoja. Amen. I speak unto us when you are in the house of the Lord, may the Lord open your ears, may the Lord make your network to be very strong so that you understand what God is about to do inside your life. Am I talking to us? Ninasema hivi na kuombea kwamba unapokuwa ndani ya hekalu la Mungu, unapokuwa mahali penye watu wanahubiri, ya kwamba mtandao wako wa kukamata kile Bwana anazungumza, na kuombea kwamba ukawe na nguvu, ili kwamba kile chenye Bwana anataka kije kwako kisikupite. The reason why Lydia anatajwa pale na wengine wanaachwa ni kwamba wanawake walikuwa wanahubiriwa wengi, lakini mapuuza walikuwa wengi. Wale wanaopuuza maandiko walikuwa ni wengi, wale wanaopuuza Injili walikuwa ni wengi, wale ambao hawana haja na kufuatilia kile ambacho mtu wa Mungu alikuwa anasema walikuwa ni wengi, lakini Lydia akakasana na kuifuata. Ndio maana anatambuliwa pale peke yake na wengine wote wanaachwa. Na hivyo ndivyo inatendeka mpaka hata makanisani leo. Kumbuka nilipokuwa nazungumza example ya watu wale ambao walienda kubatizwa, nilianza na Mafarisayo na Masadukayo siku zake Yohana Mbatizaji. Na Yohana alipoona Mafarisayo wanakuja kwa wingi na Masadukayo hakufurahi, akawasimamisha na akawaonya. Why? Nikakwambia aliwaonya kwa sababu they want to be baptized that they are not ready to repent their sins. They want to be baptized but they are not ready to walk with the Lord. They want to be baptized but hawako tayari kufanya kile Mungu anasema. So mtu anaweza kuja upande wa Mungu, wengi wanaweza kuja lakini they are not ready. So mtumishi wa Mungu alipoangalia akagundua kwamba Lydia peke yake ndiye alikuwa ako focus na ndiye alikuwa anafuatilia na ndiye alikuwa ametia maanani kuangalia kila unachosema na kila unachofundisha na kufuatilia. Mtu akikufuata kama unahubiri, unajua you are being connected in the spirit. That's why I shall tell people kwamba nilikuwa naongea na Peter. Nilikuwa naongea na Peter Onyanga. Nilikuwa naambia Peter Onyanga kwamba sometimes when you are snoring in your houses, when you are sleeping, when you are snoring on your bed, we have people here whom I usually visit. Kuna watu hapa ambao mimi huwa natembelea. Si wote, si wote. Kuna watu ambao huwa natembelea na kuna wengine naokoa kwa hatari. Kuna wengine naokoa kwa hatari. Kuna wengine mnafukuzwa, ninachomokea hapo. Naambia yule mtu stop. Kuna wengine mnataka kwenda kukula vitu, ninakwambia hiyo kitu unataka kukula wewe unajua unakula nini? Unawacha unarudisha. Unaamua unakumbuka kumbe ilikuwa ndoto. Kuna watu mimi husaidia hapa. Kuna wengine nawatandika viboko ila hakuna. Nawanyorosha na wagwanda ila hakuna. Natandika mpaka unaamka mwili unawashawasha. Ni vile unaogopa kuja kusema, ukikuja nitakwambia huyu ni kisirani, kichwa ngumu, msumbufu wa ajabu. Na sitembelei kila mtu, kuna wale natembelea na kuna wale sitembelei. So Paulo katika anga yake alipotazama akaona yeye na Lydia wako sawa. Anahubiri kila mtu, yeye na Lydia wako sawa. They are connected in the spiritual realm. They are connected. So aha, twende maandiko yanasemaje? Katika hapo maandiko yanasema kulikuwa na mwanamke mmoja aitwaye Lydia.
mfanyabiashara wa nguo za zambarau.
Biblia inasema kwamba huyu mwanamke si kwamba alikuwa maskini. You know, some of us we might think, and some of us we lost a lot of time to think that the church of Christ or people can be get saved and people can be serious with the kingdom of God, they are poor people. Who lied on us? Nani alitudanganya? So you keep on walking, una quote the book of Matthew, Matthew chapter number 5, na kwanga verse what? Verse 6 or what? Verse 6 or verse number 1 or verse number 4 or somewhere in the line there. The poor in the spirit, blessed are the poor in the spirit, for they shall see the kingdom of God. Poor in the spirit, not poor in the body. Read the word and understand the word. Poor in the spirit. Are we there? Is somebody there? Ekandwa. I thought you are there.
Matthew chapter 5 verse Ekado ya too slow. Usisome, nataka Ekado kusoma. Maana Ekado mimi nisipompa kazi sikia vizuri. Sitaki Ekado, kama kuna mtu ambaye sitaki relax kwa nyumba hii ni Ekado. Because Ekado relax anytime anaweza toka tu. Anytime anatoka hapa anamwachia koti kwa kiti. Nyinyi mkifikiria mko hapa ni koti tu na shati imekaa hapa, lakini mtu mwenyewe hayumo hapa. Sasa mimi nataka kumchukua akae hapa. Aha.
Verses 3.
Verses 3, read for us.
Blessed are the poor in the spirit,
Blessed are the poor in the spirit,
for theirs is the kingdom of heaven.
for theirs is the kingdom of heaven. So the problem of the soul called evangelists, and the problem of the soul called pastors, and the problem of the soul called the servant of God. Wanatembea wakimaliza muda wao kutarget watu wenye hawana mali. Akiwa mtu ambaye anasema Yesu alisema ni vigumu sana mtajiri kuingia mbinguni, na afadhali ngamia kupita kwenye tundu la sindano kuliko tajiri kuingia mbinguni. Sasa sisi matajiri hatuna haja, matajiri kwenda na hela, tunataka maskini. So they keep on looking for the poor. But the Bible says, blessed is the poor in the spirit. Lydia, she was a person who had business. Ukisikia Biblia ikisema she used to sell clothes. Yako inasemaje, brother? Nione kama inasema kitu tutakuja hapa sasa hivi.
A seller of purple goods.
Bas, a seller of purple goods. Wala ambao mnaenda theology, nimeanza na Alfred. Purple inamaanisha nini? Purple clothes inamaanisha nini? Royal. Royal kwa Kiswahili inamaanisha nini? Unajua kuna mtu bado anatoka kule. Sasa unafikiriaje huyu dada alikuwa anauza nguo za kifalme? So unaweza niambia alikuwa na pesa kiasi gani? Ai, unaweza ukasoma ukatoka bure. Lakini kuna kitu hapo. Paul ana preach. Imagine the poor women, they are coming to listen to the gospel, but they are not interested with the message that is being released. But a rich woman in money, the woman who's dealing with the purple clothes, she's interested in the message. Interested in the message. Sio kwamba dada, hapana. Anauza nguo za wafalme. Hauzi nguo zenye zinavaliwa na watu hivi hivi. Biashara yake inadili na watu wenye na pesa. Material yenye analeta ni material ya pesa. Hauzi nguo yenye unaweza mwambia punguza hapo. Ah, ile nguo yenye anauza ni anasema, akisema 3500, mtu anamwambia funga saba. Moja 3000, funga saba. Haya, anauza na kitambaa ya kuweka hapa kwa shingo, huyo ni mwanamke. Kitambaa kuweka hapa kwa shingo, anauza, unataka gani? Hii yenye ina glitter glitter, hii yenye ina glitter, moja ni 6000, funga nane. Sio kwamba akiambiwa hii inatoka 150, ufanye 30. Unajua kuna biashara zingine, kuna biashara yote si biashara. Biashara yote si biashara. Are you getting what I'm saying? Biashara yote, soma Biblia bwana, wacha kunikasirikia. Sasa mbona unanikasirikia? Sidharau kazi ya mtu, lakini ukweli nasema uko kwa maandiko. Biashara yote si biashara. Kuna biashara yenye unaweza fanya na unajulikana unafanya biashara. Hata Biblia ina kurecognize. Mpaka unaandikwa kwa Biblia ulikuwa unafanya biashara. Na kuna wafanyabiashara wengine ambao hata huwezi patikana kwa Biblia. Wewe unamaliza page. Hauwekwi pale. Wewe unasahaulika. So this woman was a rich woman. I want you to get me clear. Huyu mwanamke alikuwa mwanamke tajiri. Pesa haikuwa shida kwake, mali haikuwa shida kwake. Lakini wakati aliposikia wanahubiri Injili, wengine waliteka maji wakaenda. Huyu mama, maandiko yanasema akatulia, akakaa, akasikiliza Injili mpaka mwisho. Licha ya kuwa na mali, alifuata Injili. So what we are doing is not that we don't have things to do. Nimesikia mtu akisema mahali, kama umeshindwa cha kufanya duniani, then be a pastor. Mimi nakataa na nawa challenge and I'm leading pastors. Nela amekuwa pale kidogo, ameona uso wangu sio uso wenye nakuaga nao hapa. Nela akaonja kidogo na akaona mpaka akahurumia watu na wakamwambia, "You are coming here. This is what we do." Hata tulikuwa tuanze mkutano, Nela akiwa wakakataa, wakasema, "Ah, huyu atoke tu hapa, hawezi kuremain mtoke hapa," because they know me. They know when I'm dealing with pastors, I don't deal the way I'm dealing with you. Hey! I don't deal Kazi hii tunaifanya si ya umaskini. Usikize vizuri. Injili sio ya umaskini. Injili sio ya watu ambao wako desperate vile wewe unafikiriaga. Somebody said somewhere ya kwamba injili ni ya watu ambao wako desperate. Yaani crusade tukitaka kuleta speaker hivi zikianza kubumbum, kubumbum, utaona watu wamekuja. Sasa wana change style. Change style, change style. Ikifika wakati tulete mtumishi wa Mungu, inua mikono, fanya mikono namna hii, tumlete mtumishi wa Mungu atupe neno. Unaona watu wanachukua tubaki twao wanaanza kwenda. Yaani imefika mahala ambapo kuna kitu kiko desperate, kitu ambacho hakifai, kitu ambacho hakitakikani kusikiwa. But I want to tell you, where the word of God is, is where life is. Mahali kuna neno la Mungu, hapo ndipo kuna uzima. That's why mtoto akizaliwa utasikia wanapambana kwamba mtoto huyu aombewe. Na wanapambana aombewe kwa nini? Because pastor, when he opens the Bible and speaks the word, they believe it's was power. Amen. But okay, pass. So where the word is, there's power. So Lydia alifuata neno, akalifuata. Twende Kiswahili. Akalifuata. Na alikuwa muuzaji wa nguo za zambarau. Twende.
Mwenyeji wa Thiatira,
Na alikuwa mwenyeji wa Thiatira. Kwake ama mahali penye alikuwa anakaa panaitwa Thiatira. Twende.
aliyekuwa mcha Mungu.
Si nimekwambia kwamba watu wenye wanasikiza Mungu kuna vitengo tofauti. Kuna kitengo cha mtu mwenye ni mcha Mungu na akisikia kuhusu neno atakaa asikilize. Na kuna kitengo cha watu ambao ni wacha Mungu lakini hawataki kusikia maandiko. Unapofungua Biblia ukitaka kuhubiri, anasema wewe ungetabiri tu na utangaze maneno na twende nyumbani, si lazima ukahubiri. So huyu dada maandiko anasema alikuwa a woman who fears God. But the other women, the Bible is not talking about them. But when they come into the bank of the river, tunaona walikuwa wanawake wengi. But now the Bible is speaking one woman among the women. Amen. Ninaombea mwanamke leo asubuhi ya kwamba may you be one of the women among the women. Ninasema naombea watoto wa kike asubuhi ya leo, na Mungu akakujalia uwe mwanamke mmoja kati ya wanawake. Wengine wanaweza muogopa Mungu kama wewe, lakini uwe tofauti. Nasema wengine wanaweza tembea na Mungu kama wewe, lakini nakuombea uwe tofauti. Wengine wanaweza toa kama vile wewe unatoa, lakini nakuombea kutoa kwako kuwe tofauti. Wengine wanaweza omba vile wewe unaomba kwa sababu mcha Mungu, lakini maombi yako na kuombea mtoto wa kike ya kwamba yawe tofauti. Maombi yako yabadilishe anga, maombi yako yabadilishe watu, maombi yako yalete mabadiliko, maombi yako yafanye vitu ambao watu wengi wameshindwa kufanya. Ninatabiri juu yako mtoto wa kike ya kwamba the year 2025 tukiwa mwezi wa 6, mateso ya kwenyu yafikishwe mwisho na wewe, tabu za kwenyu zifikishwe mwisho na wewe, matatizo ya kwenyu yafikishwe mwisho na wewe, umaskini wa kwenyu ufikishwe mwisho na wewe, historia kwenu ibadilishwe na wewe. Kuna mambo mengi ambayo yamechafua jina la kwenu, lakini nakuombea mtoto wa kike mwaka wa 2025 tunapokanyaga mwezi wa 6 huu ambao Jehova ametujalia kuingia ndani, ninatangaza na mafuta ya Bwana juu ya kichwa changu ya kwamba wewe utabadilisha. Nasikia Mungu ananiambia mwambie tena, wewe utabadilisha. Nasikia Bwana anasema nikurudie, wewe utabadilisha historia ambayo imejulikana ya kwamba watu wa kwenu walianzisha biashara na hazikuwahi enda mbele, hazikuwahi faulu maishani. Hiyo ni historia ambayo inangojea mtoto wa kike ambaye atakuwa na hamu na Bwana, atakuwa na hamu na Jehova, atakuwa na hamu na neno la Jehova, atafuatilia neno la Bwana, atadumu kwenye maombi, atadhamini watumishi wa Mungu, atadhamini sauti ya unabii, na akabadilisha historia kwao, na akabadilisha misimamo ya kwao, na akabadilisha miito ambayo imeinuka kwao. Kila mambo ambayo imechorwa kwenu ya kwamba kila mtoto wa kike ambaye anazaliwa katika jamii hii, hii ndio njia yao, wote huzalia kwao, wote hawaolekangi, wote hawana maisha mazuri, wote hawasomangi, wote hawakuangi na pesa, wote hawaheshimu wanaume, wote hawatulii ndani ya ndoa moja, wote hawakuangi watu wa macho ya kutulia. Na kuombea mtoto wa kike, ni vizuri ya kwamba hayo mambo unayajua, na ni vizuri ya kwamba umeshayaona, na ni vizuri ya kwamba umeshasikia, Neema ya kusimamisha hiyo tukio, naomba upokee neema ya kusimamisha hiyo alama, naomba upokee hiyo neema ya kuondoa hiyo kijiti, naomba upokee hiyo neema ya kuondoa hiyo aibu, naomba upokee hiyo neema ambayo Lydia alipokea na iachilia juu yako, ya kwamba uwe tofauti, mazungumzo yako tofauti, mwenendo wako tofauti, kazi yako tofauti, biashara yako tofauti, maisha yako tofauti. Nasema kukawe na utofauti, nasema kukawe na utofauti. Kama unaamini sema nitaandikisha. Oh. Lydia, andiko nasema Lydia akamcha Bwana. Lydia akasikiza maneno Paulo alikuwa anayasema. Lydia akakivunja kiburi cha pesa. Manake kama unauza nguo ya zambarau, hiyo ndio nguo yenye Yesu alivalishwa. You can imagine, hakuwa nayo, alivalishwa. Wasomaji wa Biblia wenye mnajua, alivalishwa ya wenyewe. Wakati wa jamaa walimshika wakampeleka katika jasiri la mfalme, na wakasema kwamba tumemleta kumshtaki kwa sababu anasema yeye ni mfalme wa Wayahudi. Basi mfalme aliyekuwa nyakati zile, maandiko anasema akakuja akasema, ni kweli wao wasema ni mfalme wa Wayahudi? Akamwambia vile usemavyo wewe. Basi akatoa joo lake la zambarau akamwekea Yesu, akamwambia basi nivae hilo. Imagine Yesu hakuwa nao. Imagine Yesu hakuwa nao, alivalishwa na mfalme na alivalishwa katika njia ya kikejeli. Ninasema hiyo kazi isikusumbue. Ninatabiri juu yako kazi isikusumbue. Ninasema madaraka unaopandishwa yasikusumbue. Mtoto wa kike, nimetumwa na Bwana nikuambie wale wanaoguza mtu wanaoguza moyo mtu wa Mungu na wanaofika kwa moyo wa Mungu wanamguza na mambo yanabadilika maishani mwao. Hawabadilishwi na vyeo, hawabadilishwi na pesa, hawabadilishwi na maisha, hawabadilishwi na mazingira. Mwana wa kike na kuhubiria leo ya kwamba kwa jina la Yesu, hata kama si siku ya Daughters of Faith, lakini Bwana amenitia mafuta nikatangaze example moja ya mtu aliyemwamini Bwana Yesu hadi akaenda kubatizwa, tabia ambazo zilipatikana ndani mwake. Maandiko nasema akafuata neno. Ninasema lifate neno, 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 lifate neno. Wachana na urembo. Urembo usije ukakudanganya, urembo utaisha, neno litasalia. Urembo utapita, neno litasalia. Pesa isije kakudanganya, pesa ni makaratasi tu ambayo tumeyapata hapa duniani na hatutaondoka nayo. Tulikuja bila pesa, tutaiwacha hapa hapa. Pesa isije kakuondoa kwa njia, ukamea kiburi, ukalidharau neno la Bwana. Nimeona wengi waliopata pesa wakadharau maandiko wakafa kifo cha aibu. Na kuombea mtoto wa kike ambao unasikia sauti hii, kifo cha aibu sio sehemu yako. Kifo cha aibu sio sehemu yako. Ninasema tena, kifo cha aibu sio sehemu yako. Ninatoa kifo cha aibu mbele yako. Hautakufa kama umbwa, hautapatikana umekufa barabarani pasipokuwa na mwelekeo. Hiyo kifo naikataa. Utakufa kifo cha heshima, utakufa ukiachilia baraka kwa watoto wako, utakufa ukiombea watoto wako ya kwamba wanangu, nimemaliza safari, nimesha shiba miaka, mimi nimezeeka, nimekuwa mama na nilikuwa mjana, nilikuwa mchanga, mtoto msichana, na sijakosea na sijaona Mungu ameniacha. Leo hii nimezeeka nikiwa na Mungu. Nawawekea mikono wajukuu wangu, ninawekea mikono vitukuu, nawekea mikono watoto wangu, hata kama memea movi, na kuombea uzeeke, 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 ili ya kwamba achia baraka juu ya watoto wako, uambie Bwana amekuwa mwaminifu. Hili neno la Bwana limenibadilisha, neno la Bwana limenileta umbali huu. Mambo ambayo mnayaona leo sikuwa nayo, ni Bwana ambaye amenipa. Ishara mnaona hizi ni Mungu ndiye ametenda. Faida mnaona mmesoma ni Mungu ambaye amewaelimisha. Singeweza kuwasomesha, lakini kama hangelikuwa ni Bwana hamungeweza kusoma. Kazi yangu haingeweza fanya lolote, ni Jehova ambaye amefanya. Wanangu, sina cha Kuachia mashamba ndio niko nayo, nyumba nimejenga kadhaa, ng'ombe niko nazo sina hesabu, lakini wanangu siwaambii muangalie hiyo, ninawaambia kitu ambacho kimenisaidia ni Mungu wa Israeli, ni Bwana wa mabwana aliyeachilia upako wake juu ya kichwa changu kupitia kwa watumishi wake. Waliponena nikasikia, waliponena nikatii, ndio nikafika umbali nimefika, ndio mkasoma. Wanangu, mnaendesha magari, sio kwamba nyinyi ni wazuri, mnaishi manyumba mazuri, sio kwamba nyinyi ni wazuri, mnakaa na mali nyingi, sio kwamba nyinyi ni wazuri. Ni maombi nimeomba, mtoto wa kike na kuombea ya kwamba katika nyumba hii sauti hii isiondoke bure, ikafanye kazi maishani mwako. Mtoto wa kike na kuombea taifa ambalo naacha nyuma, Bwana akakusaidie ukalionyeshe njia. Usiangalie katika kazi, usiangalie katika pesa, usiangalie katika vibodoo, usiangalie katika mambo ya dunia, usiangalie katika vitu ambavyo vimepitwa na wakati, lakini angalia kwenye unaenda, angalia kwenye unaenda, angalia kwenye unaenda, angalia kwenye unaenda. Mtoto wa kike na kuombea, angalia kwenye unaenda, ili ya kwamba kule uendako ukaachie mwanao, kule uendako ukaachie binti yako, kule uendako ukaacha amani nyuma. Na kuombea matanga yako haitakuwa ya aibu, naomba utakuwa na sifa, kwa sababu vile umesimama sifa itaonekana. Yale ambayo umetenda yatanenwa, na yote itakuwa ni kumtukuza Bwana. Utapatikana kwa habari mbaya. Ninatoa jina lako kwa habari mbaya, natoa jina lako kwa rekodi mbaya, natoa jina lako kwa rekodi mbaya, natoa jina lako kwa watu ambao walikosa kufaulu, watu ambao walikosa kwenda mbele, watu ambao walikwama mahali pamoja. Mtoto wa kike na kuombea kwenye nyumba hii ya kwamba utapatikana hapo. Ninatoa sura yako katika ukurasa wao, ninatoa sura yako katika ramani yao, ninatoa sura yako kwa watu ambao wanakufa kifo cha aibu. Wewe hautakufa kwa vihoho, hautakufa kwa ushule, hautakufa kwa ajali, hautakufa kwa ukimwi. Hiyo ukimwi ndio natoa kabisa, hiyo ndio nakataa, hiyo pepo ndio nalikataa, halitakamata mtu kama wewe. Anayekuja naye aende nayo, haitaingia ndani mwako. Hiyo nimeitoa kwa anga yako. Wewe mbona ukafe kifo cha aibu na ili hali unamsikiza Bwana? Ninanena mkono wa Bwana ukakae juu yako, nanena fahari ya Bwana ikaende na wewe, na ushindi wa Bwana ukakutangulie, nanena nguvu za Mungu zikaende mbele yako. Nasema utaongozwa na Bwana. Jeshi la Mungu likakuongoze wewe, nguvu za Mungu zikakutangulie wewe, hautashindwa. Hata kama mama yako alishindwa ni yeye, hautakufa mapema. Hata kama mama yako alikufa mapema ni yeye. Majina yako na ya mama yako kuna tofauti. Hata kama moja inafanana ya pili inakataa. Ninakuombea mtoto wa kike, sitakuzika mapema, hiyo nimekataa. Na kama uliweka mshale wa kifo kwenye anga yako, ninasema wakisikia, maana maandiko nasema katika Yohana ya kwamba maneno yangu ni roho, nami natangaza na uzima, nami natangaza mtoto wa kike, hata kama umetupa ndoano ya kifo, hata kama umetupa mshale wa kifo, hata kama umeachia mkuki wa kifo, ninatoa hiyo mkuki kwenye anga yako, ninatangaza haukufi mapema. Kama unaamini sema sifi. Sifi. Dorcas, Lydia. Maandiko yanasema kwamba licha ya kwamba alikuwa anauza nguo za pesa mingi, nguo za bei kali, nguo ambazo zinatembelewa na watu ambao wanajiweza peke yao, huyu binti hiyo kitu hakikumuonyesha kwamba ni jambo linaweza mfanya akamea pembe, bali alifululiza kulifuata hata daima. Wanawake walikuwa wanakuja wanachota maji, wanaenda, yeye amebakia. Wanawake wanakuja wanachota maji, wanaenda, yeye anabakia. Wengine wanatoka kule wanarudi, wanamwambia we mjinga wewe, bado umekaa hapa. Na imagine walikuwa wanawake wa Kimombasa, na imagine, na najaribu imagine wale wanawake wa Kimombasa wanaambia wewe bado uko hapa, watu bado tangu saa zile, wasikiza nini wewe? Wasikiza nini chama wewe? Bado wasikiza Injili. Mambo ya Injili ni mambo yalipitwa na wakati, sisi tuachana nayo, sisi tuna zetu makanisa, tuko na makanisa yetu. Lakini huyu binti yeye bado alizidi kufululiza, alizidi kuangalia mambo ya Mungu. Maandiko yanasema katika Korintho, mambo ya Mungu ni upumbavu kwa mtu ambaye anapotea. Time nyingine mambo ya Mungu unaweza angalia ukaona kwamba ni ushenzi tu, kusikiza mambo ya Mungu ni ushenzi tu, Ushenzi tu, lakini yale mambo ambayo unaona ni ushenzi, maandiko yanasema, Paulo anasema, lakini kwetu sisi tunaamini ni nguvu, kwetu sisi tunaamini ni uwezo, kwetu sisi tunaamini ni uzima, kwetu sisi tunaamini ni mambo makubwa. Ninatangaza juu ya maisha yako ya kwamba kila maandiko uliyosoma ukayamini, kila neno uliyosikia ukaliamini,
na likakaa linachelewa. Hii ndio mwezi ambao lazima itakamilika. Ninasema ndio mwezi ambao utakamilika. Maandiko nasema siku ya kwanza Mungu akaumba vitu vingine akawacha mwanadamu. Siku ya pili Mungu akaumba vingine akawacha mwanadamu. Siku ya tatu Mungu akaumba vitu vingine akawacha mwanadamu. Maandiko yanaendelea kuenda na kusonga. Siku ya nne Mungu akaumba vitu vingine akamwacha mwanadamu. Siku ya tano Mungu akaumba vitu vingine akasahau mwanadamu. Lakini maandiko nasema ilipotimia siku ya sita, Bwana hakuweza kutulia, akasema nimefanya jua linaonekana, nimefanya mwezi unaonekana, nimefanya nyota zinaonekana, nimefanya anga inaonekana, nimefanya ardhi inaonekana, nimefanya bahari zinaonekana, nimefanya vitu hivi vyote, miti imemea, miti imechipuka, ng'ombe zimeonekana, wanyama, hata mbulu zimeonekana, hata nyoka zimeonekana, lakini sijaona kitu kimoja, nimekosa kukiona ambacho naweza kamilisha nacho. Bwana, maandiko nasema akaketi akajikusanya, akamleta Yesu, akamwambia basi na tufanye mwanadamu siku ya sita, ili ya kwamba akatawala hizi vyote. My friend, niko hapa kuambia, sio kwamba neno umesikia halifanyi kazi, sio kwamba nataka kuambia neno umesoma ukaamini halifanyi kazi. Ni masaa yalikuwa hayajatimia, ni wakati ndio ulikuwa hujafika, ni mwezi ndio ulikuwa hujafika. Lakini ashukuriwe Bwana ambaye alifanya kazi siku sita. Mungu anaheshimu idadi, Mungu anaheshimu nambari, Mungu anaheshimu hesabu. Ninasema 2025, the year of the grace, mwaka wa neema. Neema iko ambayo sio ya kawaida. Mimi mwenyewe nimeiona. Wamesema nife, sijakufa. Wamesema nizikwe, sijazikwa. Hivyo mwaka umekuwa na neema ambayo sio ya kawaida. Ninaweza nikasimama nikashuhudia kama kuna mwaka nimemwona Bwana ni huu mwaka. Kama kuna mwaka nimeona neema ni huu mwaka. Mungu ni Mungu wa idadi, Mungu ni Mungu wa hesabu. Tuko katika mwezi wa sita, nambari 6 inasema Bwana anakamilisha chochote alichoanzisha. Leo nimesimama mwezi wa sita, kabla sijaenda kwa service nikaondolewe old glow, old oil ikaondolewe, wakaondolewe casket ambayo ni mzee, wakaniwekea mafuta mapya. Wacha niyatumie yale niko nayo vizuri. Nimetumwa na Bwana nikatabirie juu ya mtu leo ya kwamba mwezi wa sita katika mwaka 2025 hautatoka kawaida. Huu mwezi hautatoka kawaida. Huu mwezi, shukuru Mungu, umeshaingia. Kuingia ni salama, kuondoka ni utele. Kuingia ni salama, kuondoka ni utele. Hii ndio mwezi kuna tumaini, kuna ushindi. Hii ndio mwezi kuna manukato. Wale ambao mnanuka harufu mbaya, ukipita mahali pa watu hawataki kukuona. Kuna kitu Bwana amekuwa akifanya, kuna kitu Bwana amekuwa akiandaa.
Yako. Toa hizo vitu kwenye anga, ingiza kwenye maisha yako. Toa hizo vitu kwenye anga, ingiza kwenye maisha yako. Hauwezi ukafa vile ambavyo unaishi. Shukuru Mungu, umeshazaliwa, imetosha. Hakuna vile utarudi kwa tumbo la mama yako. Lazima uwe tajiri. Nasema lazima uwe tajiri. Mungu aweza akaumba siku akakosa mtu wa kuitawala siku. Mungu aweza akaumba mwezi akakosa mtu wa kutawala mwezi. Mungu aweza akaumba jua akakosa mtu wa kutawala jua. We also call the people that are being called witches, that they are talking to the moon. Wengine wanazungumza na mwezi, wengine wanazungumza na nyota, wengine wanazungumza na jua, wengine wanazungumza na maji, wengine wanazungumza na vitu vya kawaida. Wanafanya hivyo kwa sababu hakuna mtu ambaye anaelewa. But I thank God in the book of Genesis chapter number 1 and verses number 27, after God creating a man, the Lord blessed a man and a woman. You cannot tell me that a man who are married is poor. When your husband is poor, you are rich. You don't need to confess that my husband is poor and I am poor. The Lord blessed them both. Kama mume amekataa kuchukua utajiri, ninaachilia juu ya mtoto wa kike, chukua utajiri usonge nao. Wanaume akikataa kununua mataa kanisani, mtoto wa kike, ninakupa pesa, toa hiyo pesa kwenye anga, chukua, weka kwenye mfuko yako, nunua taa, leta kanisani. Mtoto wa kiume akishindwa kununua meza, mtoto wa kike nunua. All of us we are blessed. The Lord alibariki wote, hakubariki mume akawacha mke. Wacha ujinga, mtoto wa kike wa kukaa pale unategemea mwanaume, unasema hajanipatia, hajanisaidia, hajaniinua, hajanisimamisha. Wanaume sio jeki ya kuinua wanawake. Wewe simama kama mtoto wa kike, elewa maandiko vizuri, elewa kitu ambacho Bwana anafanya, ya kwamba kuna baraka juu ya kichwa chako, kuna upako juu ya kichwa chako. Kile chenye mwanaume anaweza kifanya, mwanamke anaweza kifanya tena. Ninasema, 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 sio kwamba wahubiri wote ni wa kiume. Hata kama kuna mwanamke anataka kuhubiri, utahubiri zaidi yangu. Kwa sababu gani? Unatambua kila ambacho kiko kwenye anga na unakataa kaa kama wanawake wengine wanachota maji wanaenda, wewe unasalia. Wanachukua chenye wamekuja mtoni wanaenda, wewe salia. Wanapambana wanaenda kwa vitina, wewe salia. Nimetumwa na Bwana niambie mtoto wa kike katika Mountain of Victory, tulia, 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 tulia mbele za Bwana, tulia katika maandiko, tulia katika neno la Bwana. Wakati unajifunga hirizi, wewe tulia ndani ya Bwana. Wakati unajichanja, wewe tulia ndani ya Bwana. Wakati unarukaruka, wewe tulia ndani ya Bwana. Wakati unapojiuza, wewe tulia ndani ya Bwana. Jehova aliachilia baraka, na mimi nimekuja kutangaza huu ni mwezi wa 6 katika 2025. May the blessing allocate you. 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 Natangaza hizo baraka zote ambazo zimeelea kwenye anga. Ninatangazia hiyo uwezo wote ambao umekaa kwenye anga. Natangazia hiyo mali yote ambayo inakaa kwenye anga. Natangazia hicho kibali chote ambacho kinakaa kwenye anga. Natangazia hiyo mafuta ambayo inakaa kwenye anga. Natangazia hiyo neema ambayo inakaa kwenye anga. Natangazia hiyo uwezo ambao unakaa kwenye anga. Natangazia hiyo manukato ambayo inakaa kwenye anga. Natangaza sura mpya ambayo inakaa kwenye anga. Natangaza kufaidika kwenye kunakaa kwenye anga. Hiyo uzima ambayo inakaa kwenye anga. Mtoto wa kike, nimetumwa nikwambie, hiyo magonjwa ulio nao sio yako, na hakuna haja ukakufe magonjwa ambayo sio yako. Unaweza ukarudisha mahali imetoka. Maanake ninapoangalia kwenye anga, ninaona uzima, ninaona afya, ninaona amani, ninaona kuendelea. Kwa nini niteseke na magonjwa na ili hali hapa juu kuna uzima wangu? Kwa nini niteseke na umaskini na ili hali hapa juu kuna Chemichemi. Narudia mara nyingine tena, Yesu akawaambia waliomwamini, aniaminie mimi, ndani mwake kutatoka chemichemi. Kuna maji ya kawaida na kuna maji yasiyo kawaida. Wakati watu wanaenda mtoni kuchota maji ya kawaida, nimekataa kwa jina la Bwana Yesu. Mwanamke wa Mountain of Victory, hautachota maji ya kawaida. Wewe sio kuchota maji ya kawaida, wewe sio kubeba maji ya kawaida, wewe sio kukaa na maji ya kawaida, wewe sio kwenda na maji ya kawaida. Leo nimetumwa kwako nikwambie, hautauza kama wao, hautashika pesa kama wao, hautakaa kama wao, hautaomboleza kama wao. Wanapolia hautalia, wanapohangaika hautahangaika, wanaposhindwa hautashindwa. Nimetumwa na Bwana kabla sijanena petrol station, nikajaza mafuta mapya. Wacha nitumie mafuta ya kitambo yakaishe leo, ninajazwa wiki lijalo. Nimetumwa na Bwana nitabiri juu yako, wewe si wa kawaida. Achana na maji ya kawaida, achana na maji ya kawaida, achana na maji ya kawaida. Maji ya kawaida yatakuwa kawaida, maji yasiyo kawaida yanakuwa yasiyo kawaida. Ninatangaza juu yako, maji yakatoke ndani mwako. Natangaza chemichemi, nafungua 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 chemichemi. Nasema vijito ambavyo vimefungwa ndani ya maisha yako, vijito vya maji ya uzima, vijito vya maji ya baraka, vijito vya maji ya deliverance, vijito vya maji ya victory, vijito vya maji ya kusonga mbele, vijito vya maji ya uzima, au upako ambao uko ndani mwako ambao umezuiliwa, nimetumwa na Bwana nifungue hicho chemichemi, nifungue hiyo mfereji, nifungue hiyo mfereji, nifungue hiyo mfereji, maana yeye ndiye alisema, aniaminie mimi, ndani mwake kutatoka chemichemi. Ninatangaza, natangaza, natangaza ya kwamba chemichemi ikatokee. Natangaza chemichemi ikatokee, natangaza chemichemi ikatokee. Maji yanapotoka ndani ya mtu hakuna awezaye kuzuia maji. Nimeona tukiwa watoto tukicheza mchezo wa watoto, unajaribu kuzuia maji ya mafuriko, bado yanasonga, yanapenya.
Kwa anga yako ninatoa wote wamekuona kawaida, ninatoa wote wamekukejeli, ninatoa wote wamekutukana. Hicho kifo, hiyo matusi, hiyo laana, nawabebesha waende nayo, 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 nawabebesha waende nayo. The Lord is about to do something. Beba mwende nayo. Oh. Beba mwende nayo. Inua mkono wako, sema, wanaonibebesha mizigo, wenye mizigo miovu ambao wamenibebesha, beba mizigo yako, enda nayo. Inua sauti, sema, wanaonibebesha mizigo ya umaskini, wanaonibebesha mizigo ya mateso, wanaonibebesha mizigo ya kudharauliwa, wanaonibebesha mizigo ya majina yasiyo na faida, wenye mizigo miovu, beba mizigo yenu, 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 beba mizigo yenu. Owners of evil load, owners of evil luggage, owners of evil burdens, carry your luggage, carry your burden, carry your luggage, carry your burden, carry your luggage, carry your burden.
Yeah. Ah, yeah. Ah, ah, yeah. Oh, yeah. Ah, yeah.
Usiangalie mahali penye uko, usiangalie na kutendeka kwako leo hii, usiangalie mahali penye adui amekuweka ukadhani kana kwamba umekorokewa hapo. Hakuna mahali ambapo umekorokewa na uwezo wa kutoka penye ulipo. Kuna adui anaitwa Mungu ambaye ana uwezo wa kuinua mtu kutoka mahali penye amekorogewa kama kajio. Kuna mmoja tu anaitwa Mungu, makao yake ni juu juu sana, sio penye unaona, ambaye ana uwezo wa kukutoa penye watu wamekuweka na akakupeleka penye yeye anataka uende.
Pengine naomba leo wataaibika. Mwezi wa sita lazima wataaibika, lazima wataaibika. Ninaona Mungu anaaibisha maadui wa mtu. Narudia tena, ninaona Mungu anaaibisha maadui za mtu. Waliokucheka kwa mafuta haya yanayopita penye huko hawatakucheka. Mwezi huu ni mwisho, kuna kitu kinatokea, kuna mambo yanatokea. Ninanena kwa roho na nanena maneno ambayo ni roho, na inachoma tumbo lako, inachoma moyo wako. Haya maneno ni ya roho. Ninasema kuna mtu hapa ambaye Mungu anamshika mkono. Kuna mtu hapa ambaye malaika wa Bwana anamshika mkono. Ninaona katika roho kuna mtu malaika wa Mungu anamshika mkono, anamwambia lazima unafika hapo penye Mungu ametaka ndio unafika. Pale penye watu walikupeleka na kutoa hapo, ule ambao umesahaulika na watu, leo hautakumbukwa na Mungu. Ulishukuru Mungu sana. Imefika siku ya sita, mwezi wa sita ambao tunaendelea, ninasema mwaka wa neema. Neema inakuja kwako ambapo unakumbukwa na Bwana. Mungu anakushika mkono, malaika wake wanatembea na wewe, ombela ombela, wanakuondoa katikati ya watu, maana watu hawana mazuri na wewe, watu hawana mambo mazuri na wewe, watu hawana mawazo mazuri na wewe. Ninamtuma malaika Bwana akushike mkono, akushike mkono. Shika huyo mkono, shika huyo mkono, mshike huyo mkono, mshike huyo mkono. Malaika Bwana, shika yeye mkono, tembea na yeye, mwongoze mahali ambapo anafaa, mwongoze mahali ambapo umetaka, mwongoze mahali ambapo amekusudia, mtoe katikati ya watu. Ninaona kuna mwanadamu umezungukwa na watu wameapa utatoboa. Malaika anapenya hapo katikati, anakushika mkono, anakuondoa hapo penye wamekukamatia. Lazima unatoboa. Wamesema utatoboa, ninasema unatoboa. Wamesema utaweza, ninasema unaweza. Ninaona kitambaa cheupe kinapeperuka angani, kimeandikwa mumeweza. Nami natabiri juu yenu na macho ya nabii, ikiwa haijafungwa, ya kwamba ni wewe ndio unashikwa mkono, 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 ni wewe ndio unashikwa mkono. Mwaka huu ni historia. Mwezi wa sita unafunga chapta yao. Hicho kitabu chao cha mateso tunakifunga, hicho kitabu chao cha laana tunakifunga. Wamesema tumemweza, ninasema hawajakuweza, hawajakuweza. Wamechochea malaika aingilie maisha yako, wamesema hapo wamekumaliza. Nami ninasema hiyo nguvu inashuka juu ya kichwa chako, inakutoa mahali ambapo wamesema huyu tumemalizana na yeye. Maandiko yamekamilika. Hiyo pawa inaanguka juu ya kichwa chako, inakutoa mahali wamekuweka, inakupeleka mahali Jehova anataka uende. Hapo ndipo Jehova anataka uende, sio mahali ulipo sahihi. Hapo penye uko sio mahali Bwana anataka ukuwe. Hapo mahali ulipo sio Bwana anataka ukuwe. Hautakufia hapo. Hiyo magonjwa inaenda inaisha. Hiyo magonjwa leo itakoma. Hiyo magonjwa.
Wasimamisha, na wasimamisha, na wasimamisha, na wasimamisha, waachane na wewe, waachane na wewe. Hiyo moto inaotembea kwa mwili wako, huo moto unaowaka kwa mwili wako, kuna uchawi unakuachilia, kuna uganga unakuachilia.
Bwana fanya. Fanya Bwana. Hiyo moto unaotembea penye uko, kuna kitu kinafanyika, kuna jambo linafanyika, kuna jambo linafanyika, kuna jambo linafanyika. Kuna watu utatoka hapo, mtu wa kwanza kuja kutembelea atakuja kuangalia ulifanya nini na unatoka wapi. Kuna mtu ukitoka kwa ibada leo, kuna mtu atakuuliza kama kweli ulienda kanisani leo ama ulienda mahali pengine. Maana kile naona Bwana anafanya ni kikubwa. Kile naona Bwana anafanya ni kubwa. Kile naona Bwana anafanya ni kubwa. Kuna ushuhuda unakuja kwa mdomo wako. Kuna ushuhuda Bwana anaachilia kwenye mdomo wako. Nasema kuna ushuhuda Bwana anaachilia kwa mdomo wako. Pepo linalokuja usiku, masaa umelala, linashika pumzi, naliona likienda, naliona likienda, naliona likienda, naliona likienda. Hivyo tu, liende hivyo, liende hivyo. Nimeliona na ninasema liende hivyo, enda hivyo, go na usirudi. Wamekupigia hesabu, lakini hesabu yao walipiga vibaya. Hesabu walipiga vibaya, na hata ukirudia kupiga hesabu haitawezekana. Wewe umepita kupigiwa hesabu. Hizo nguvu zinazotembea penye uko hizo, namuona malaika wa Mungu karibu na wewe, na ananiambia niseme kwamba hesabu wamekupigia, wamepiga kimakosa, wamepiga kimakosa, na haitawezekana, na haitawezekana, na haitakamilika. Hiyo miguu ambayo inaumwa, ninaona Bwana akiinyosha, namuona mwenyewe Mungu akishughulikia, naona Mungu mwenyewe akishughulikia, namuona mwenyewe anainyosha mwenyewe.
Kuna kitu ambacho naandikisha leo, kuna kitu naandikisha maishani mwako ambacho wewe itakuwa ni vigumu kusahau kile ambacho Mungu amekifanya. Ilikuwa vizuri ya kwamba upitie penye umepitia. Ilikuwa vizuri ya kwamba uwe penye umefikishwa, ndiposa Mungu akuja ajitukuze. Haungejua kama kuna Mungu kweli, kama Mungu hauwezi kuingilia katika hali ambayo uko ndani kwa dakika hii. Ni mpaka Mungu ameingilia, ni mpaka Mungu amekutoa katika hiyo hali. Ndiposa utasimama useme, nimemwona Mungu. Na kuombea mshirika wa Mount Level Victory, na kuombea muumini wa kanisa hili, na kuombea hata yule ambaye umetembea hapa siku ya kwanza chini ya sauti hii, na kuombea utoke salama, na kuombea utoke salama,
Amen.
na kuombea utoke salama, na kuombea utoke salama. Hautasalia hapo, na utakaa hapo siku zote, na